Export of labor, hiyo nimewaambia tuko na vijana 530,000 kufikia leo ambayo wamepata kazi nje ya Kenya in the last 3 years, na tunaendelea kila wiki tunatuma vijana 300 every week wanaenda ng'ambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya. Vijana vile vile, mimi nataka niwaeleze, tulikubaliana kazi ni kazi, ni kweli ama si kweli? Mahali kazi itapatikana tutafanya, ni kweli ama si kweli? Na mkiniona hapa, kama mimi ningekuwa sio mtu wa kujituma, mimi singekuwa hapa. Tunaelewana? Mnanielewa? Kama singekuwa mtu wa kujituma, I would not be here. Ningekuwa ofisini, si ndio? Nikizunguka kwa meza hapo na Bwana Rais, Excellency. Lakini nimejituma hapa kwa sababu nyinyi vijana ni wa muhimu katika taifa letu la Kenya. And I must work for you. This administration must work for you because that is how we are going to move Kenya to the next level. That is how we are going to change this country. That is how we are going to move this nation from a third world nation to a first world nation in our lifetime. Na mimi nataka niwaeleze inawezekana. Tumekubaliana, my friends. Nikiondoka hapa saizi, mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutakuwa na program ya housing ambayo itatupatia nafasi ya ajira ya vijana. Nikitoka hapa saizi naenda Nyambera. Pale tunajenga soko ya milioni 350. Tuko na vijana zaidi ya 350 wanafanya kazi pale. Hapa hapa Kisii tumeweka pesa bilioni 33. In the history of Kenya, there has never been an administration that has spent 33 billion in Kisii County in 3 years. We are spending 33 billion in this county. Hapa kwa prisons hapa, mimi niliwaeleza prison hii iko hapa katikati ya mji wa Kisii. Prisoners wataenda huko kwa shambani. Prisoners hakuna kazi wako naye ndani ya CBD. Inawezekanaje tunachukua wahalifu tunakuja kuwaweka center of town? Hawa wahalifu tutawapeleka huko kando. Hapo kwa mahali ya prison saa hizi nimetangaza kandarasi, next week tunajenga nyumba 10,000 hapo hapa Kisii, na nitahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Kisii, mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari? Saa hizi program yetu ya affordable housing inaendelea hapa Kisii in different parts. Tuko na projects tano tayari inaendelea. We have another four projects that we are procuring. Tuko na masoko 20, 20 new markets that we are building in Kisii County. Tunajenga hostels ya vijana 7,800 hapa Kisii County. Katika hiyo program yote ya housing Kenya mzima tuko na vijana 500,000 ambao miaka 3 iliyopita hawakukuwa wanafanya kazi. But today we have 500,000 young people working in our affordable housing, in our market development, in our hostels development, working and making sure that they can feed their families. Na ni kwa sababu tulitambua mbeleni ya kwamba tatizo kubwa ya Kenya ni ajira kwa vijana, na ndio tulifanya a deliberate program, yaani mpango makususi na makusudi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi leo kufika hapa Kisii. Nafurahi kuona vijana wa Migori, vijana wa Nyamira, vijana wa Kisii, sisi wote, mimi nataka niwahakikishie vile mumesikia waziri na PS wakisema, hatujakuja hapa kuwapatia handouts. That is not what we are here. Kama ingekuwa handouts, hatungewapeleka training. Tumewapeleka training. Nyinyi mumekuwa trained. Mulienda training amukwenda? Mulienda training? Mulisomeshwa siku ngapi? Siku 4. Na bado sasa tunawapatia pesa leo, lakini tunafuatana na nyinyi.
Kwa sababu tunataka hiyo biashara unaenda kuanzisha, tutatembea na wewe ili hiyo biashara isirudi nyuma.